JTM. Kwa majina ni Elizabeth Muyala, natoka sehemu za Bungoma, lakini hapa Nairobi nakaa Githurai 44.
Tupigie watu wa Githurai makofi, makofi mazuri.
Nilijua JTM 2016, wakati huo nilikuwa nina desire ya kupata mtoto wa pili. Nikaanza mafundisho polepole polepole kufika 2019, wakati ilikuwa ni mwaka wa the year of unstoppable change. Nikaambia Mungu, nami pia nataka nipate change katika familia yangu na katika maisha yangu. Nikachukua hatua ya imani, nikaanza kudedicate kupata ujauzito. Wakati huo pia rafiki yangu akaniambia, kuja mahali nikupeleke utapata dawa za kienyeji. Nikatumia dawa za kienyeji, sikupata msaada. Nikiwa katika stage siku moja, sauti ikaniambia, wacha kuhangaika, tumainia Mungu. From there nikaachana na mambo za kienyeji, nikaanza kufuatilia mafundisho kiundani. Nikakuja nikadedicate, nikatoa vision ya kupata ujauzito. Mungu kupitia kwa Fruit of the Womb service wa mwaka huo wa 2019 ambao ilikuwa Oktoba, nikakuja nikapokea tunda. Hilo tunda nikabeba nikaenda nayo nyumbani, nikakata nusu nikakula, nusu nikapea mume wangu pia akakula. Within one month Mungu alikuwa amenibariki, nikapokea ujauzito na 2020 nikapokea mtoto wangu wa kiume.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Maana kupitia katika hiyo ushuhuda hata wewe unaenda kupokea wako katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Testimony nyingine ni kwa kuhusu kazi. Nilikuwa nime stagnant in one position for 10 years. From 2018 nikawa ninameanza process ya promotion. Na mahali ambapo ninafanya kazi, for you to be promoted lazima ufanye interview. Sasa from 2018 nikianza process, kila wakati naambiwa file haina karatasi yoyote. Ninaweka tena karatasi zingine, my certificates. Inafika mahali tena naambiwa the file is empty. Can you do other photocopies? Nikakuja nikachukua hatua ya imani, nika pledge with a good amount of money in church construction. Nilipoanza kuredeem, hapo ndio njia zilifunguka. Nikaambiwa now you can come and do your interview. Just try and put all the documents. Kumbuka ni documents gani uliweka na uweke tena kwa file, kisha ukuje for interview. Na that was in 2020. Haikuchukua muda na nikapokea promotion yangu from a lab technologist to a senior lab technologist. Na kwa hiyo napea Mungu shukrani, maana kama sio haya madhabahu pengine ningekuwa bado nimestagnant.
Pigia Yesu makofi mazuri. Dedication, deliverance na maono je? Pigia Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda nyingine ni kwa ajili ya kazi ya mume wangu. Mume wangu last year December aliambiwa we are no longer going to renew your contract. Kutoka hapo mume wangu alikuwa hana kazi, anakaa tu kwa nyumba. Nikaona anakaa anasumbuka sana. Nikachukua hatua ya imani in February, nikakuja nikamdedicate na nikatoa vision ya kazi na nikadedicate kazi. Kutoka hapo wapendwa, hata haikuchukua muda. Within one week akapigiwa simu with another daktari, akamwambia we would like your services. Hata kama hautafanya, hata kama interview haitakuwa saa hizi, but just come and work with us. Kutoka hapo mume wangu akapokea kazi instantly.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri, maana kupitia katika hiyo ushuhuda hata na wewe siku ya leo unaenda kupokea kazi katika jina la Yesu Kristo. Ule Mungu aliyemtendea, Mungu wa Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo, siku ya leo utakapoamini, siku ya leo ni siku yako, Anaenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri. Kanaani kunazo kazi.
Kanani kunazo kazi. Hakika Kanani kunazo kazi we. Hakika Kanani kunazo kazi. Ehe. Waliotubu twende, twende, tupate kazi twende, tuinuliwe twende, turejeshewe twende, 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 waliotubu twende, twende Kanani.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana kweli Kanaani kuna kazi. Hata na wewe siku ya leo unaenda kupokea yako katika jina la Yesu Kristo. Unapokea yako katika jina la Yesu Kristo. Imagine mtu amekaa stagnated for 10 good years. Eh? Akakuja akafungua maono. Eh? Akadedicate na saa hii ako na kazi. Ako na kazi permanent. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata na wewe kupitia katika hii ushuhuda unaenda kupokea kazi siku ya leo. Wewe uko mahali hapa hauna kazi, unapokea kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Okay, kupitia kwa hiyo kazi ya mume wangu, Mungu alimpa kibali. Mwezi wa 8 akatumiwa message na mkubwa wake. Akamwambia, you will not only work for us, but you will head the whole labs in the country. Na kwa hiyo ninashukuru Mungu maana favor alipata, kibali amepata, na promotion pia upande wake wa kazi amepata.
Amen.
Yes.
Pigie Yesu makofi mazuri. Maana hata na wewe siku ya leo unaenda kupokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Okay. Nilikuwa nina desire kwamba nipate biashara kando ili ni mapato yangu pia nayo increase. Mungu alinifungulia njia mwezi wa 7, nikafungua duka, nilitoa vision ya biashara na nikadedicate. Na Mungu naye akafungua njia, nikapokea pesa, nikafungua biashara.
Pigia Yesu jamani makofi mazuri. Pigia Yesu makofi, makofi mazuri. Aha.
Ninauza duvet, biashara inaitwa Zion Traders.
Kanaani kuinuliwa.
Kanani kuinuliwa. Ehe. Hakika Kanani kuna biashara. Hakika Kanani kuinuliwa we. Ehe.
Yesu Kristo asifiwe. Hata na wewe siku ya leo, vile alivyomtendea dada yetu, anaenda kukutendea katika jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara ambayo umeishi ukitamania, unaipokea katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wa hii madhabahu kwa kweli ametenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo unaenda kupokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Ushauri wangu ni kuwa na imani, have faith, wait patiently na udedicate, na Mungu atakutendea your desires of your heart.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia dada yetu makofi mazuri kwa ushauri mzuri. Amen.
Amen. This is our sister Elizabeth Moyala from Githurai. And today, our sister has come to share with us powerful testimonies after coming to the altar of Jesus Teaching Ministry. Her first testimony, our sister says she came here when she was trying to conceive her second child for more than 5 years. She couldn't conceive. Went to every doctor's, and she says she even went to an extent of using herbs in attempt to conceive, but there was no result. And so she says she came here in 2019 during the year of unstoppable change. And the man of God was preaching, saying, whatever you desire, it doesn't matter how long it has taken for you to get it. Just open the vision, dedicate the vision, and you will get the desire of your heart. Our sister Elizabeth opened the vision to conceive and dedicated the vision. She went home and believed in the Lord Jesus Christ. She says she also came here during the fruit of the womb service, took of the prophetic fruit that the man of God, Apostle Peter Manyuru, had prayed for, went and ate and shared half of it with the husband, and they believed. After that, it didn't take long. In just 1 month, they conceived. And today, our sister Elizabeth has come to testify that right now, this very day, she is a proud mother of one baby boy to the glory of God in Jesus' name. And she says that is not all. When she came here, she had tried to look for promotion for more than 10 years. She had followed the right protocol, went for the interview, but every time should be given the same story, being told that your file does not have the required document, even though she had submitted all the documents. But again, after seeing that she had conceived and received her first miracle, she believed again, opened the vision for her job, and dedicated the vision. After that, she said she was now scheduled for another interview, after which she went and then passed the interview and she was promoted. Today, she says she's not just a lab technologist, but she is a senior lab technologist. After opening vision, dedicating the vision, and doing church construction, building the house of God. Today, our sister is here to celebrate with us for those powerful testimony in Jesus' name. Shall we celebrate Jesus for those testimonies? And that is not all. Our sister says when she came here, even the husband didn't have a job for many years. But again, when she came here, she believed on behalf of the husband, even though he was not here. Our sister opened the vision and dedicated the vision for the husband to get a job. She says, again, it didn't take long. In just a short while, the husband got a job. On top of that, he was also promoted to a senior employee to the glory of God in Jesus' name. And our sister Elizabeth says she came back to this altar, opened the vision to open a business, dedicated the vision, believed in the Lord Jesus Christ, did church construction, used prophetic tools, and today she says she has great businesses, not just one, but many businesses. And today she has come with one of the many photos of her businesses to show as proof that indeed today money is no longer a problem. Today she is proud after coming to the altar of Jesus Teaching Ministry. And this is what our sister Elizabeth has to tell you today, that when you come to this altar, believe in Jesus Christ. Don't listen to what people say. Open your vision, dedicate your vision, and our Lord Jesus Christ will bless you and lift you in Jesus' name.